Kuona malaika mbele yako akitembea. Umepewa mtumishi wa Mungu ambao jina la Mungu huyo liko ndani ya damu sel ambao huenda anachia manyoka uwekeni. Anaweza kufanya vituko zake zozote vile anataka. Bana zao wakapeleka huko very kundo, wakapeleka mpaka mashati, mpaka mavesti, mpaka suruali za ndani walipeleka huko kwa waganga. Omba kwa ajili ya serikali yetu kila mahali. Ombea kaunti yetu, ombea serikali yote, ombea mambo ya uchaguzi. Mungu akaweze kutupatia watu ambao yeye mwenyewe amewachagua, si watu wa kuchaguliwa na waganga. Madhabahu zote zitakazopigana na mpango wa Mungu zikavunjike. Mungu akatupatie viongozi. Asante Bwana. Yanawezekana, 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 yanawezekana. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Bwana akaweze kukutangulia kila mahali utakapokanyaga, kila mahali utakapopitia, kila mahali utakapogusa, hata kama ni kwa shamba yako, hata kama ni kwa biashara yako, hata kama ni kwa ofisi yako, Bwana akatangulie. Asante Mungu wetu, asante Mtakatifu, tunakushukuru na tunakuinua na tunakubariki, na Baba tunakuheshimu kwa ajili ya asubuhi hii. Asante Mtakatifu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Tuna wageni ama, lakini Bwana ndio anayetia nguvu. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Tunaenda katika Kutoka 23, kuanzia hapo mstari wa 20. Nani asome? Ibrahim ndio anasoma
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
hapo. Bwana asifiwe sana. Shida ya mwanadamu huwa mara nyingi sana, mwanadamu anaenda akitembea anaona kama ako peke yake. Haleluya. Wakati mdamu sel ama huenda anachia manyoka uwekeni, anaweza kufanya vituko zake zozote vile anataka, lakini hapa Bwana anasema nini? Anaambia mwanadamu anaambiwa, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Kila ndugu maraga, kila ndugu badia, ujue kwamba kuna mtu ako mbele anakupigania. Haleluya. Nafikiri kama utakuwa na mtu wa kukupigania hutakuwa na shida.
Haleluya. Lakini aila urebe koraba msimu yake kisira. Sasa watu wengi wakati tulikuwa hatujui Mungu, malaika bashada nyakeloge, tulienda na wao tukaingia nao kwa waganga. Bwana asifiwe sana. Na huwezi kuenda na malaika wa Mungu kamwacha akarudi tena nani kwa kwamba ilishiro malaika ushoa kitu wakira. Na ndiposa unakuta watu wengi sasa hivi wanateseka. Watu walikuwa katika madini zao, wakaenda kwa waganga, wakaenda wakafanyiwa mambo ya uganga na wakatoka pale wakajua kwamba wako na Mungu. Lakini Mungu anasema msiweke huyo malaika kisirani. Sasa kwa nini mahali watu wanatesekea. Alafu sasa kama malaika wa Mungu ulienda ukamtatiza na akatoka, si unabaki peke yako. Ingawa kuna malaika atakuwa akikukumbusha kwamba uko katika wrong side ya Mungu. Haleluya. Yule malaika aliyekuwa wa kwanza atakuwa akikukumbusha kwamba kwa merekulagaya. Na ndiposa unakuta watu katika maisha yao, watu wengi abashabikirilo. Mara nyingi sana huwa nafundisha, kama umeokoka usijaribu kuweka mawazo yako ati unaota ndoto za watu waliokufa na bado unashukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wengi bado wako wapi? Sio unanifuata hapo sasa. Watu wengi weka hapo. Huyu mtu anang'ang'ana sana, ameokoka. Huyu mtu anaenda kanisani usiku na mchana. Huyu mtu anafunga na kuomba. Huyu mtu anatoa dhabihu. Huyu mtu lakini ndoto zake zile ambazo anazoota, anaota kina anti wake waliokufa, anaota nyanya zao waliokufa, anaota mambo ambayo haiko kwa Mungu. Ujue kwamba katika maisha yake, katika kibao cha maagano yake na Mungu hakuna kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Puriven and Liminia, Punic and Tavel, Punic and Lavel overlie. Kama Mungu ameondoka, anaondoka na zile maagano yake. Sijui kama unanipata. Wakati Musa alipoenda mlimani kuomba, alipoenda kuchukua maagano, alipowacha wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba walichukua sanamu wakatengeneza, wakalazimisha Musa na Harun kwamba Musa hayuko, tutengenezee sanamu, sanamu ambazo Mungu alikuwa anazikataa. Biblia ukisoma hapo inaonyesha watu walikufa wengi sana, na hata Musa akiwa mlimani anaambiwa na Mungu, nasikia kelele za hawa watu, si kelele za kushangilia kama, lakini za kuwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mara nyingi sana huwa ninazungumza mambo ya get together. Bantu mwaikunde sana sana. Na hata ukisikia mimi nikihubiri hiyo watu wanaipingana nayo. Ataika ya bada bandu msedi makukwana boru bisekiane bonyanya bada. Fuata hiyo sana, lakini utapata hasara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanafikiri ni Mungu gani wanaomba naye? Haleluya.
Hallelujah.
Wanafikiri ni Mungu gani? Na ndiposa unakuta mimi nimeingia katika hii mambo ndani sana. Hii mambo ya madhabahu. Kabona kwa bonya kazi Tanzania. Tukikutana hapa, nyama rako lazima diribiki. Ya? Tawekwa kwa asali. Kwa nyungu wa asali, zisekele kwa ikile. Na siku ile utakuja upeo nyama zako. Kama kabona kwa biacha Disemba na tuliua ng'ombe ya mwezi wa 4, nyama rako lazima ribiko. Bwana asifiwe sana. Na mwezi wa 8 lazima zile nyama ziwe. Na wale wazee kabisa kaona kwa kamndoliva, wale wazee watachukua chupa watanenea, kwa sababu ile ng'ombe imeshanenewa wakati wa kuchinja. Hii Zile nyama zitawekwa kwa chupa, na kila wakati hizi nyama zitakuwa zikizungumziwa, na wakati hizi nyama zitazungumziwa mahali ziko kwa chupa. Kama unakoka Tanzania unaota ukikula nyama, alafu wewe hutaki kuendelea na neno la Mungu, kaelewa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue mtu yeyote anaotaka anakula nyama, kuna mahali alizikwa. Sio kama nipa. Mtu yeyote anakaanga anaota watu waliokufa, kuna mahali alizikwa, hata kama umeokoka. Na hii ndio kitu naona kinatesa watu. Biblia inasema kwamba nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, manake hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndipo unaona watu wengi wako na matatizo. Saa hii huwezi kuona malaika mbele yako akitembea. Umepewa mtumishi wa Mungu ambao jina la Mungu huyo liko ndani ya huyo mtumishi. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anakuletea ujumbe uweze kufuata njia, lakini kama utapingana naye, hasara ni kwa nani? Ni kwako. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba huyo malaika atakayetumwa mbele yako usimtie kisirani, maana atakuwa akikuongoza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mimi tuko na wewe hapa, kuna malaika, kila mtu anakuwa na malaika wake wa kukulinda, wa kukubariki, wa kukufunulia. Ndio unasikia, nilikuwa naota ninapewa pesa. Jua hivyo Mungu anakukumbuka kwamba kuna mpango wa pesa Mungu anakuletea. Oh, nilikuwa naota ndoto, nilikuwa najenga nyumba, na kweli nikujajenga. Yule malaika anakupatia mpaka mapu ya kujenga ile nyumba. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama hutatunza maono, kama hutatunza ndoto, utapata baraka kweli? Huwezi kupata. Hebu endelea na Isaya.
Mstari wa 22. Lakini mkiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
Hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema nini? Wakati utakaposikia sauti yake kwa uzuri kabisa na tena kwa bidii, Mungu atakuwa adui wa wachawi wako. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakuwa nini?
Adui.
Hata wewe huwezi kusumbukana na wao watu, na bwana na kuboneka kida mbenko hapo. Na nenda nka kwa kilambo chimu cha chabikwa na manya no kumona. Wachana naye. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaonaga mimi sihubiriki mambo ya wachawi. Mimi ninajua mimi wanakutanaga nao kwa anga. Na wana ii. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siwezi nikakufundisha mambo ya wachawi kwa sababu nikikufundisha bado ndio kufumie mzee. Bado hujatoka kwa madhabahu za kwenu. Hata nikikufundisha mambo ya wachawi hutafaulu. Wacha nikufundishe neno la Mungu liweze kuwa ndani yako na uweze kujua kwamba kuna mtu aliye mbele yako anayekulinda, anayepigana na maadui. Sasa kazi yako ni unyamaze na ukae mbele za Bwana ukitulia, na ukae ukijua kwamba uko na mtu wa kukupigania. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona watu wengi wa Kristo wanatatizika. Hata ukimwombea hapa mpaka uende la kuwahula. Wewe baba. Sijui nini. Kwa sababu neno la Mungu linasema nitaweka malaika mbele yako. Sasa ndio unaona siku ile kwa ajili ya kulala, hebu nifungie hiyo maiki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaonaga mtu akiombewa hapa, hata wale tunaombea huko nje, hata tunawaombea kwa mtandao, wako na imani kubwa kwa sababu wanajua neno la Mungu linatenda kazi.
Amen.
Na wanaamini kwamba madhabahu haya iliyo katika nyumba hii ni madhabahu yenye uwezo na nguvu.
Amen.
Na tena wanajua mtumishi ambaye anayenena la Mungu anaogopa dhambi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua Mungu hawezi kuchanganywa.
Amen. Amen.
Ndio unakuta watu wengi wanateseka. Anatoka hapa anarudi anaenda kwa waganga wake. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe huwezi kufanikiwa.
Amen.
Huwezi kujaribu nguvu ya Mungu na mganga. Huwezi kujaribu nguvu ya Mungu na huyo mchawi. Huyo ishi tu kukuchawi kwa kuwa msali wako.
Ehe.
Utakuta huyo mganga amekufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Saulo alipoachwa na Mungu, Biblia inasema kwamba nitaenda mbele yako, si ndio? Wakati aliwachwa na Mungu, aling'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana kama Mungu yuko, mpaka akavaa nguo ya kuhani, avae nguo ya nabii ili Mungu aweze kuona. Ikawa no, giza tupu. Mpaka mwisho wake Biblia inasema kwamba alienda kwa mganga. Na yeye ndo alikuwa ametoa ruhusa kwamba katika Israeli yote waganga wote na wachawi wauawe. Lakini byako abashabende bikabiswa biko bikibonya kazi kimagendo. Biblia inasema nini? Alijibadilisha nguo na akatumia yule mtumishi wake. Lakini la kushabe kwa wakati walipofika pale, akiwa pale kando, aliulizwa kwa kule wagora alikusho sheria. Akasema, nasema mupandishe Samueli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu kilichofanyika pale wakati ile maruani ilipopigwa, Samueli alitokea, lakini si Samueli,
Mfano.
ni shetani mwenyewe. Shetani atakuja na sura ya babu yako na akauka kotia. Alipojitokeza tu, maana wacha na Irija Seshikoni, Samueli alikuwa anapenda kuachilia nywele kubwa. Vapa kule mama, mpaka yule akastuka. Kwani umeona nini? Kwani mtu mkwani nani? Bwana sasa.
Amen.
Maana aliuliza vile kwa kama msumbu wao. Maana aliomba maombi ya maruani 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 mpaka sasa yako kwa bantu bebeni banga sasa, lakini ndio shetani akakuja na sura ya Samuel. Ni bada kwa mabako na baba. Hai bana ni bada uda byako kwenda kakotola ubuni bada. Kwa si kwa Mulungu. Saulo akaulizwa, kwa si kwa Mulungu. Hai Semanya na tima tena vile mwana roho nguo akabadilisha, lakini hapana. Aliambiwaje? Wala sishikoni kwa nubusira. Kesho sairi tutakunywa chai pamoja na watoto wako. Bwana Yesu.
Amen.
Sasa yeye akafikiri huu ni unabii mzuri. Nienda nywa chai na nabii, kumbe anaenda kuzimu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Amen.
Na ndiposa unakutaka wale watu wakitoka kwa Mungu wanaenda kupiga mburuga zao, wataonyeshwa kwamba watapewa ng'ombe nyingi, watapewa masomo, watapewa pesa, lakini baada ya mwaka wanazika mtu.
Ehe. Baadaye.
Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya mwaka lazima wafanye nini?
Azike
Wazike. Maana yale madhabahu ni hapa chini, sio huko.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona hata wale watu walioenda kwa waganga mpaka wang'ang'ane sana kujitoa katika yale madhabahu. Maanake yale madhabahu bado yananena. Haleluya.
Hallelujah.
Kama hutakuwa katika utakatifu wa Mungu, yale madhabahu lazima yanene. Sijui kama unanipata. Na ndipo unasikia watu wengine wao na sikila maduba yale kama safirini. Wabe Kubanga, maana jina lako ulipeleka huko, ulipeleka mpaka kamisi, ulipeleka si mpaka nini huko, ukawasha huko kwa mganga. Bekurasimi Piuniventa aliminia piuni antapel. Unaona watu wanateseka, wanatesekea nini? Walienda wakaingia kwa waganga kama huko ndio kwao. Eh? Wakapeleka hata nguo za mabwana zao wakapeleka huko Beri kundo, wakapeleka mpaka mashati, mpaka mavesti, mpaka suruali za ndani walipeleka huko kwa waganga.
Amen.
Rimenta liminia alaminia.
Yeah.
Ndio saa yote hata ukiomba maombi bado ile signal bado inawaka moto, na hutaki kukiri kwamba ulienda kwa mganga na ukaweka maagano na mganga. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanateseka kwa sababu wao walijiingiza, lakini kujitoa ni ngumu kwa sababu hawataki kukiri. Hata wakichekwa siku mbili tatu, siwe inaisha.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema huyo malaika usimweke kisirani.
Amen. Amen.
Ulimweka kisirani, sasa unaenda peke yako. Ulimweka kisirani, sasa unatembea peke yako. Ndio unaona ukijaribu jambo haliwezi kufanyika, manake hakuna Mungu mbele,
Amen.
mwanadamu ndio wako mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unakuta saa hii watu wanateseka, walienda wakajiingiza kwa waganga na wakarudi makanisani, na wakiwa makanisani wanaona kama Mungu hafanyi, wanarudi tena huko huko. Sasa utachanganya madhabahu mawili. Bwana Yesu alisema huwezi kumtumikia mabwana wawili,
Mabwana Amen. Amen.
lazima uache mmoja na utumikie mmoja.
Amen. Amen.
Ndio unaona sasa hivi watu wanateseka, na wewe fuata tu abaja bantu visena shida na mlu na kindo na weka kwao wa hata huwezi hata kichwa hayuni. Bwana sasa hakuna siku utasikia ati yeye ni mgonjwa, lakini wakuona bwana ukaso kanda kalombela taniko utai mani kusebe kuna kulekera.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi wanaeleza watu katika haya madhabahu iko na nguvu ya Mungu.
Amen.
Kama inaponya watu India, inaponya watu Sudan, inaponya watu Amerika, inaponya watu Kongo, inaponya watu Nigeria.
Amen.
Ni wewe uko hapa Taita. Puriminia, aliminia, lazima utoke kwa waganga.
Amen.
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 Wale unaowaamini kama waganga. Ati ni manabii zako. Manabii kutabiri asarose kifo. Ndio siku moja mimi nilikuwa nawaeleza hapa. Mimi sitabiri mambo ya kufa.
Amen.
Mimi natabiri mambo ya kwenda mbele, mambo ya kufunga harusi, mambo ya kupokea watoto.
Amen.
Hiyo ndio kutabiri kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, lazima tuelewe Mungu anahitaji nini katika maisha yetu.
Amen.
Usijifananishe kabona kwacha usiende kujifananisha na abasha bantu bilegie Mulungu. Kuna watu wamekataa Mungu na wanataka kupakwa mafuta.
Amen.
Hai kaka bwenkiria kwacha bwenkiria tu, hai niko kwa ndugu, hai niko kwa dada, bwana uko kazi huku uko na simia. Bwana atakubarikia na nyoka iko kwa nyumba. Bwana sio sana.
Amen.
Bwana atakubarikia na manga kwa nyumba. Ndio mimi siku moja nilikuwa naambia watu hapo, kabona kusekunde kuchikanya madhabahu, hata usipoteze wakati wako hapo,
Amen.
maana utaumia. Haleluya.
Amen.
Wewe unawacha manga kwa nyumba, atunakuja tena kukanyaga hapa tunavuna. Kwa banga basa roho. Na huko nandi icho kwa fuma kumchinjira mburi. Kwa fuma kumchinjira ng'ombe. Na sina kwa chambadia. Ekubusa mzinyi tu wakaba mwere kwa kubuka ndo. Gig webile kwa kubudula nikina kwa fuma malombi kwa apostol. Sasa kikoko. Bwana sasa.
Amen.
Puliminia, aliminia, pilniventa, aliventa, punikantibinia, shenrivel, punikdiventa. Mungu ni moto.
Kima.
Hapana.
Unasikia watu wengi wananijua wako darasa ba kwa darasa bantu.
Ni bulozi, kura bulozi.
Haleluya.
Amen.
Mimi nisipo kurasa ile mtu wangongo ufuma.
Amen. Yeah.
Maana ulizoea kubembelezwa. Koka na kikocha kocha kino cha kimbaku na sina kwa mgosoi kanzi.
Ai.
He? Maana koko nambu ba marugu kwa da marugu kindo.
Kazi.
Ikanse. Bana sio sana. Koko nangu kwa reda kindo, magi kangu kwa reda mchili. Hiyo itanisaidia nini?
Hakuna.
Haleluya. Mimi hata sina siumi, wewe ndio utaumia.
Amen.
Maana Mulungu akudasha moto huko.
Amen.
Mungu lazima ashuke na moto.
Yeah.
Manabii wale walienda kushindana na Elijah waliambiwa vizuri tu, bwami hemo kunda bana hede kunda dimania Mulungu wako na wamze dunua huko nandi.
Amen.
Sasa basi wekeni maji. Chagueni ng'ombe mweze mchinje. Sasa ng'ombe msiamu. Mlombe. Wakaomba mpaka jioni. Kaza sasa he. Tawa maneno mengine haiandikwi. Tawo Mulungu wako machika chuo ushukia hao.
Ah, basi.
Bwana sio sana.
Amen.
Yeye akasema Mungu anajamsha.
Moto lao.
Kuona abantu babeshindana na ndiga Mulungu na moto huu aikumachina nyama.
Amen. Amen. Oh. Kalamba yote.
Mfalme wa nchi ile akasema redenyo katasiningire sai abo bantu peleka kwa hiyo kilima wauliwe wote. Na iyo area yo sise iselombo Mulungu mzima, Mulungu wa Elijah.
Ndio. Amen.
Bwana siwe sana. Sasa Mungu wa Elijah ndio tunahubiri na Mungu wa Elijah ndio tunataka tumuelewe, ndio tunataka tumfuate.
Amen. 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 Amen.
Maana waganga watafanya miungu yao, wachawi watafanya mambo yao, lakini hawataweza kushinda Mungu wa Elijah.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Hata watambike matambiko gani? Kwanza sasa hawana ng'ombe za kutoa. Rekwa. Bwana sasa.
Amen.
Na ndipo unakutana katika nini nyingi, unakuta watu wanaanzisha huduma nzuri, unakuta mtumishi ako power, lakini baada ya siku chache ni baada bila na bebesera Mungu bwana. Ni baada hata siwe wona. Kijana huoni? Bwana ntaponya baada wadeka rumingu. Haleluya.
Amen.
Lazima kuelewa huyu Mungu hataki kisirani.
Amen.
Haleluya. Huyu Mungu hataki nini?
Silani.
Kisirani. Kabona kokia kokia.
Amen. Amen.
Lakini kabona nako bado kwa tamani nyamasha ngenda kushe. Rekwa. Kunako atenderudu kwa mzingo kuzero kwa tuzu la maliboro kuduke.
Bwana.
Si ndio? Bwana sasa.
Amen.
Wakati niko mdogo nimefanya kazi msawa. Na hii mambo nilikuwa sijui sana. Bwana sasa.
Amen.
Sasa kukawa mtu ameenda, yeye anafanya kazi Tanzania.
Tanzania.
Na yeye alikuwa anapingana na zile madhabahu zile mimi wanaambiaga za Get Together. Lakini si anapingana, lakini hayuko kwa Yesu.
Aona.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama huko kwa Yesu jina lako bado liko kuzimu.
Yes.
Jina lako bado liko bado. Wakiomba na wakituma hata mkaduma niache lazima rivike kwako.
Anaweza kufika.
Sio kama unanielewa? Sasa yule jamaa alipotumwa mrunode duma kada kaza roho wala bwana kanda kamkua he. Huyo jamaa ndugu yake alikuwa anafanya kazi ya watch ya makanika. Sasa unajua ametumwa na ile majagajaga kwamba imefikia wakati kama angekuja hapa ndio angetolewa sadaka.
Ile kundia kitu nawaambiaga. Mwakwanyika toa lakini mwoko na deni. Mwaba kama nwaboni, hai nwaboni, taoko hao. Oka Tanzania. Ha? Oke bwana kenda kurogoma nyinyi. Na kubuye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yule aliyetumwa hakujua kama kuna mazagazaga amebeba.
Yes. Revelation.
Wakaenda wakalala, wakashinda. Kesho siku ile alikuwa anarudi. Garage ilikuwa haiko mbali. Anatoka barabarani. Hii mwangu haiendelea na kazi bwana, leka nende ningie gari ni
Huyo.
pale pale ako kwa barabara. Yule jamaa amepiga jeki. Ile jeki ikateleza, ikampiga hapa na gari giri. Yule msimamizi, hata yule ndugu yake bado hajaenda. Yuko yao. Kaka nini? Ha? Rudi bwana. Ndugu yako hata sijui kama amekufa sijui nini. Hichi na msigaje itakuwa shida zungumza futa. Hata hai rudi, kurudi jamaa amekauka. Amefinywa na nini? Na jini ya Leyland. Kwisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yale madhabahu iko na time yake.
Mstari wa 23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao
Hapo sasa ndio nataka ujue kama ngoja malaika wa Mungu akitangulia kilambo cha mbiri ukwana nacho ni mmangara mzee.
wala.
Haleluya.
Haleluya.
Wakwana na mbengera mzee ndio malaika wako sasa. Sasa kama utaungana mkono na hao watu wa Perezi hao utaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana anasema nitatangulia mbele yako. Na malaika kila mukua lazima ukuwe mambenge na mafigi na maseso ndio apigane nazo. Alafu Mungu anasema nini? Usisujudi. Hebu shoma.
Mstari wa 24. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Hapo. Hapo. Haleluya.
Haleluya.
Lazima kung'ang'ane na madhabahu gamanga kugimerie. Lazima ung'ang'ane na mbenge na figira mzeni umalize, na lazima umalize na hizo seso za kwenu umalize, ndio mtumikie Mungu peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu anasema usikae na tabia za hawa watu.
Amen.
Hatagara bakuvaya, hatagara bakukunda, hatagara bakusigie ng'ombe, hatagara bakusigie maduka, hatagara bakusigie magare. Raida riminia, piulita, peni velo velare. Ndiposa unaona umewachiwa magari makongo shingine yako hapo. Halo. Umewachiwa nyumba kubwa, magari na kina kila klambo, lakini kila mwezi unaenda kutolewa maji.
Hakuna.
Kila mwezi unaenda hospitali. Kwa hivyo hizo mali ziko na madhabahu zake. Hatanga na kwa fundishiro ikafika mwezi fulani kubaga pusia. Kafika mwezi fulani ufanye hivi. Ukifika mwezi fulani ifanye hivi. Nilikuwa nazungumza juzi. Kaambia unajua nilikuja gundua nyuma yake nikapata ufunuo wa Mungu. Kila nyumba Ndereko kirimisha modo. Bwana sio sana. Yabangwa kikisinde. Sasa ile kisinde kulikuwa na siri. Wale watu walioko na majagajaga zao. Unaweza kuona mama na muka usiku anaenda na niyo wenda funyichisha kisinde na ubada akashama kana wakiponya bana wakidunga maji. Sasa akishafanya ile akishaweka kwa maji ngara ni maji ni kisinde kimbia ni bendu du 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 du. Ganya makimi. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuliwajua siri zao.
Amen. Amen.
Hai, msekeni misha modo, mseke kaya kindo. Wangu abantu balofu benda kulomba modo asubuhi. Na nyumbani pale hakukosi kisinde. Lakini majini kabuka modo dididi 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 mkekwa ichiputu. Hata ngera mungu soi kanse kanse. Wabuka mbombo katika jina la Yesu nakumanya, nakumanya. Nondo shua makaga keti na. Nyame kima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe utajua ni mama ameomba, majini amenyama.
Amen.
Kumbe yeye mwenyewe ako na plani zake pale. Kisinde chako na shingine chisobeka. Hata chikasia tangana ni kwenda lolwa kirechenda lolwa kirete. Kwa sababu kuna maagano yake. Biblia inazungumza wazi kwamba msitumikie hizo miungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kizazi hiki hakijui mambo ya miungu. Hata hii mambo ya madhabahu tunafundisha hawaelewi, wanajua tu ni madhabahu ni kuvunja vunja. Lakini kuna maagano yalifanywa na mababu zetu. Hata hizi ng'ombe tuliwachiwa ng'ombe na maagano. Kaka usebwenkile kukaka asubuhi rai ndiye. Ukiangalia kando kando utaona nyani. Wote galuka kifume. Bwana sio sana. Wanasema nini? Watu walienda mbali. Kuna wengine walitoka hapa wanaenda kuleta ng'ombe hapa Mwatate. Hebu kari baga putu. Hebu chaka ba mwodi wa kindo. Wafunya ngomonya kindo ng'ombe ni ufume. Ng'ombe mweri yake masa kindo sambela. Wale kadunga ndo. Na rose kabu ya mbela. Kangi sakinyi. Vega la du. Bwana sio sana.
Amen.
Amen.
Huyo ni Mtaita. Magora wiki Nigeria koko na miujiza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Magora wiki sio hata Tanzania sio Nigeria.
Akanyaye.
Mtaita sio rahisi kwa mnakwambia. Na wewe unayeshika hili injili, wewe shika kamili.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana sio sana.
Yes.
Ni watu ambao kazi yao ni kung'ang'ana na nguvu ya Mungu.
Amen.
Kung'ang'ana na watu wa Mungu. Wele kwa werumilia bada. Ako tayari akudanganye umuombe eli akuunganishe na ile miungu za. Hebu endelea hapo chini.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Yes. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa hapo ndio kuna kidumunumbe. Kama utafuata malaika wa Mungu atapigana na hizo vitu zote ambazo zilikuwa zinaleta magonjwa, zinaleta laana katika nyumba yako, katika mwili wako.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba hata kukanywa maji.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kukanywa maji kubeba.
Yeah.
Eh?
Wow.
Unapona.
Amen.
Maji peke yake unapona.
Yatakasika.
Inatakasika.
Amen. Yeah.
Ndio naona watu wanasema, hakuna shida kwa kabada. Beba, ninajua neno ni nada mahakama chini nywarada nyoko hivi. Kwa ilago.
Yeah.
Siku moja nilipatia mama mmoja maji hapo. Aliyekasa kasema yani kakinywa nadazia kuharianya.
Maana bwana ule kazi.
Umkago raile kaniginyo. Alipofika pale juu, osikira kifuchiko didi didi. Alienda akakojoa chupa
Eh?
kama zile chupa za chupa ya zamani. Hiyo kitu ilikuwa wapi?
Ni muujiza wa shetani.
Bwana sio sana.
Amen.
Akapona kupona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni miujiza mingi Mungu amefanya. Bwana anasema chakula chako utafanya nini? Utapona. Ama hebu
Rejelea 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Haleluya.
Haleluya. 26. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza.
Hapo, haleluya. Sasa lazima dekona malamo Mulungu dedie na ukagora. Pengine huyajui. Bwana anasema hiyo ukoo wenu hakuna mtu atatokwa na mimba.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya. Hiyo ukoo wenu hakutakuwa na kijana betri hakuna.
Yes.
Maana beko.
Yeah, nzuri. Kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Amela kusebe koraba.
Vita kaiya.
Unasikia watu wanatoka hapa wanakimbilia huko nini hapo? Hapo haifanyi.
Yes.
Neno la Mungu ndilo linafanya.
Amen.
Lazima kukubali malaika uende mbili yako. Haleluya. Angamize kama ni mumanga ndio imefanya hiyo iangamie. Kama ni miungu ya kwenu imefanya hivyo iangamie. Maana lazima ukubali malaika aende mbele yako.
Amen. Asante Bwana. Asante.
Haleluya.
Asante.
Malaika ndio kona kila kazi, kila kitu.
Ndio Bwana.
Kila kazi yaka kwa malaika.
Ndio Mfalme.
Oni bora kusikilana nao. Haleluya. Lazima usikizane na yule malaika. Yule malaika ndio jina la Mungu liko ndani yake. Ni Mulungu. Ndio wakati watu walipokuwa wanangojea pale Bethesda miaka 38, yule mtu amekaa pale anangojea malaika achemue maji.
Yes.
Lakini siku ilifika, hakushindana.
Amen.
Alisikia neno, akaambiwa kunja godoro lako, umepata kibali.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ya kupata kibali? Kwamba malaika ameenda mbele yako na anakuamurisha ukunje godoro. Rina lima, rina linai, punic dilenta, punic veil over glare.
Say. Yeah.
Antaminia, alavel over glare, antamin devel. Ilifika siku, lazima ifike siku yako kukubaliana na lako Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Maana wakati yule mtu alifika pale, Yesu alipofika pale, wose na malaika, hebu kuja godoro lako kungale mbele Bwana. Hai, hata baba ndendelia abakuye, hata nibende shomanye, simanyani bada. Hata ndio cheni kakabana bona boru, lakini tau mtu aimbili somo nusia upoiso. Na linta puni liven alaeva shine. Hakujua kwamba mwenye kisima ndio huyo amekuja.
Amen. Yes.
Haleluya. Kama mtu wa kisima amekuja, mpendwa, chukua miujiza yako siku ya leo. Piuni menta lavelo baglea shendri mini antavel.
Amen. Amen. Amen.
Mwenye kisima amekuja.
Yes. Amen.
Mwenye kuondoa shida amekuja.
Amen.
Pana kushindana.
Ndio Bwana.
Oh, ini mwone mzedu sikundo. Oh, mzedu nderi ni bwana sa mndu. Laida rimenia antabin tapel sheli min over clear send right and tamit over clear sentiment antapin.
Christ.
Malaika aliyetangulia mwachie kazi afanye. Haleluya.
Amen.
Hori maika tabentai. Wachilia Mungu afanye kazi mwenyewe. Relo baklenta mini antapinita. Wakati Mungu aliniita kulikuwa na shida kubwa, lakini Bwana, niliposoma neno hili, Bwana akaniambia niwachie kazi.
Amen. Amen. Yeah.
Haleluya. Pen. Siku moja nyumba hii iliwaka moto, nikakumbuka neno kwamba Bwana ako mbele yangu, atazima moto.
Amen. Yeah.
Hata watu nikiwaeleza hivyo wanaonaga huyu mzee pengine alichanganyikiwa.
Yeah.
Sikia Bwana ufanye kazi. Sikia Bwana ufanye kazi. Sikia veke Sigia majirani kako bwana ubonye kazi. Sigia right Armenia. Ni wakati wako mpendwa wa muujiza wako. 2022 ni mwaka wa miujiza, ni kuvuna. Lakini huwezi kuvuna kama umelala. Lazima kusikie Mungu bonye kazi.
Amen. Amen.
Umekuwa ukijitegemea, nataka umtegemee Mungu leo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu mtegemee Mungu, uone Mungu. Bwana atubariki.
Amen.
Simameni. Kwa yule ndugu, akashuke kwa ile boma, akashuke kwa ile ndoa, akashuke kwa ile ofisi, akashuke na akashuke. Nyosha mikono yako, kuna mambo Mungu anataka kufanya. Pride bini tamaika labino vaklea shani vatelo ntatel son mi. Tulijiongoza hatujui kama Baba unatutangulia. Tuliabudu miungu, Baba ukatusamehe. Tuliabudu tabia zao, Baba ukatusamehe. Hatujui Bwana, kumbe ulikuwa unaenda peke. Oh, tunasarenda mbele zako Baba, tunasarenda Baba, ukatusamehe. Bwana, ulisema neno lako li hai. Maadui wote waliosimama mbele zetu Baba ukawaondoe sasa. Waganga wote waliosimama kinyume chetu Baba ukaangushe sasa. Wachawi wote waliosimama na sadaka zao na madhabahu zao, waliochinja ng'ombe na wakatuwekea kwa chupa na wakatukumbusha, walioweka nyama za ng'ombe ndani ya machupa, ndani ya manyungu, ndani ya masufuria na ndani ya mikebe, saa hii moto ukawake, ukawake sasa, ukawake sasa, ukawake, ukawake katika jina la Yesu, ukawake kila mahali, Taita Taveta yote, kila mahali, hata kwa miti mikubwa, kwa mapango, kwa njia panda, kwa njia panda, kwa njia panda, kila nyungu zikaungue sasa, kila nyungu zikaungue, kila mikebe ikaungue katika jina la Yesu.
Fire! Katika jina
Kanyaga sasa kila madhabahu zao. Walifanya vituko na wakaenda kwa njia panda na wakaweka maji ya makaburini katika njia panda. Unapopita wanakuona, unapopita na pesa wanakuona, unapoenda shule na kurudi wanakuona. Kanyaga hizo vioo zao, katakata sasa, katakata hizo vioo zao katika jina la Yesu. Katakata hizo miungu zao katika jina la Yesu. Ingia katika anga yao, ingia katika anga yako, toa kazi, toa kazi, toa ndoa yako, toa watoto, toa baraka zao, toa maisha yao, toa, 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 shuka na makadara, shuka na utajiri wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu amesema Balanda Armenia, leo ni siku yako, leo ni siku yako kwenda Armenia Ntafe, kama yule mtu aliyekaa kisimani miaka 38, katika jina la Yesu. Vunja kila madhabahu zao, teketeza, nasema teketeza katika jina la Yesu. Yes, my Father. Baba, ninakuheshimu, ninakuheshimu mtakatifu. Asante Mungu wa rehema. Baba, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba kwa ajili umeingia kwa ile nyumba ya yule mama.
Asante Baba kwa kilio cha wajane. Baba umesikia, ulisema wewe ni Mungu wa wajane, ulisema wewe ni Mungu wa yatima. Baba nakuheshimu, nainua dhabihu zetu mikononi mwako. Bariki watu wako, bariki fungu zao za kumi, bariki sadaka zao, bariki dhabihu zao, hata wanapotoka mahali hapa Baba kuelekea manyumbani. Wengine wataenda na magari, wengine wataenda na vitu ambavyo Bwana vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Bwana, nimewafunika na nimewaficha katika jina la Yesu tunaomba, amen.